Mimi nimepanda pickup hii naelekea Ngaramtoni. Kwa hivi na baadaye nafikiri sielewi hali itakuwaje. Chochote gari lolote nitakalopanda, iwe bajaji nini, nitapanda hilo narudi. Lakini hamna namna ya kufanya. Tofauti yake hivi pickup ni kwamba ni usafiri ambao sio rasmi sana kwa kusafirisha kama daladala, ni kwa ajili ya mizigo na nini. Kwa hivi kwa mfano mimi hapa nimekaa mbele, naweza nikaisikia niko comfortable. Aliyekaa huko nyuma jua kali na nini, kwa hivyo anaumia na mizigo. Changamoto ya pili ni nauli. Kwa sababu nauli ya daladala ni shilingi 5,500, 500, lakini pickup nakwenda kwa shilingi 1,000 moja. Kwa hivi ni expensive kwa maisha ya Mtanzania sasa hivi, kwa maisha hali ya chini inatugharimu, inatuumiza.
Kama sasa hivi wafanyabiashara walikuwa tunapeleka mizigo huko duka bovu, tunachukua guta mzigo na mzigo wa shilingi 5,000, lakini naambiwa nitoe kwenye hiyo guta nitoe shilingi 5,000. Sio, tunaumizwa sana. Wanafunzi tangia asubuhi hawajaenda shuleni. Kwa tunamuomba huyu mpya aliyekuja, huyu kiongozi wa LATRA mpya atoe maamuzi kwamba bajaji wapewe njia yao, wapewe njia yao, waende wakae njia yao na hizi zipewe njia zao.
Mambo vipi?
Fresh kaka.
Ehe, wewe unatoa huduma ya usafiri kuelekea wapi?
Todo usafiri kuelekea Ngaramtoni. Ndio.
Vipi hali ya abiria na gharama za kwenda huko zikoje?
Kwa abiria kwa sasa hivi tunaona wanafunzi ndio wanateseka, kama si vijana. Sisi tunapanda lolote lile bora tufike. Lakini asilimia nyingi wanafunzi, wazee na wazee wenye umri zaidi ndio wanateseka kwenye hizi chuma zetu, maana si vijana tunashika lolote tunaamsha. Ndio.
Sasa labda kama kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakionekana wakiwa wanateseka, wewe ni dereva, huwa unawasaidia vipi?
Tukikutana nao barabarani tunawachukua na 200 mbili zao hizo hizo. Tunawasogeza na kufikisha mahali wanapofika kwa 200 mbili zao hizo hizo. Ndio.
Na gharama ya mtu kuelekea labda kutoka hapa ndani ya jiji la Arusha kuelekea Ngaramtoni inakuwa kiasi gani?
Haya, gharama kutoka hapa hadi Ngaramtoni shilingi 1000. Ndio.
Na inawalipa?
Kwa upande wetu sisi inategemea kama tunajaza, maana ukiangalia asilimia nyingi tunatoka bado hatujajaza abiria. Na sasa hivi unajua mafuta yenyewe yako juu hivyo yani.
Na unaona kwenye guta lako ile unaweza kuchukua abiria wangapi?
Kutanguliza kuchukua mpaka abiria 18 hadi 20. Na mizigo zao.
Pamoja na mizigo yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.